Tatu ambayo yatakuwa ni katika nafasi ya manakibu yake, ni katika nafasi ya alivyokuwa almarhuma bibi yangu Fatuma bintu Hussein Mwariko. Moja katika mambo ambayo naweza nikatolea mfano yakisadikisha haya ninayoyasema, bibi yetu huyu alikuwa ni mtu shujaa na hakuwa ni mtu mwenye kuogopa watu, bali yeye alikuwa ni mtu mwenye kumwogopa Mungu na ni mtu mwenye kuwaheshimu watu na si kuwaogopa watu. Lakini katika mmoja pia ya mambo ya ajabu, kwa sababu tukisema manakibu ana mengi tukiwa tueleze yake, lakini nafasi haitupi, lakini tuwaeleza, twagusa kidogo kidogo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, walakin kufu amma sawihim, na lakini ficheni na muyanyamaze yale maovu ya maiti zenu, muwe tu mnataja yale mazuri yao. Moja katika hayo, bibi yangu huyu alikuwa na uradi ambao mnaweza nikasema mimi ndo mpaka leo nimepata kujifunza kupitia uradi huo. Alikuwa na uradi wa kutoa sadaka. Kila ikifika Ijumaa, wakati kipindi hicho sisi tuko wadogo, miaka 4 5, mpaka kufikia tumekuwa wakubwa, alikuwa kila ikifika siku ya Ijumaa anatugaia shilingi 200 200. Yaani mimi na wajukuu wenzi wangu anatugaia 200 200, ana chenchi. Alafu anatuambia nendeni msikitini kwa Mwalimu Badi, ambapo ndio madrasani kwetu tukisoma, alipotuandikisha. Tukienda msikitini atuambia hizo 200 200, kapu itakapopitishwa, wakati mwenye kupitisha kapu anachangisha, nyinyi tieni 200 zenu, mtakuwa na nyinyi mmetoa sadaka. Na jambo hilo amelifanya mpaka tumekuwa tumeweza kupata upambanuo. Upambanuzi ndio ikawa limekatika jambo hilo, yeye kutupa, ikawa tufanya sisi wenyewe, yaani sadaka zetu wenyewe, pesa zetu wenyewe, ikawa twaweza kujitolea wenyewe. Lakini mwalimu aliyetufunza utoaji wa sadaka ni yeye bibi yetu Bi Fatuma Hussein wa Mwariko. Sallallahu alayhi
بسم الله الرحمن الرحيم.
ya Rab, ya Rab.
أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية
Sallallahu alayhi
مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
Allah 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 Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Zid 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 zid.
وأثني بحمد موارده سائغة هنية
Ya Rab. Sallallahu alayhi
منتقئا من الشكر الجميل مطايا.
jalla jalalu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naam, hivi ndivyo ilivyokwenda hauli ya bibi yetu Bi Fatma Hussein Mwariko. Na hapo tumeweka tu baadhi ya vipande wakilishi ambavyo vitakuwa vimewakilisha hauli nzima ya namna ilivyokuwa. Na hauli ilikuwa kubwa ya mwaka huu 2026, hauli ni kubwa, imefanyika kwa mapana kabisa, lakini kama unavyoona ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Lakini video kamili za hauli nzima ziko YouTube ya Abuu Othman TV, unaweza ukatembelea huko inshallah. Ndio hiki nakichukua.
Bangi. Kikombe kina nini? Fungueni mwazini nyinyi. Fatuma kwa yako basi.
Sasa nitaziambatanisha.
Ile mjomba, ile imepeperushwa ile.
Hizo hapo zishaisha eh? Haya, tayari. Odo hiyo ndo ya mwisho eh?
Ya mwisho.
Ndio wewe nipe hiyo ya mwisho.
Sasa ushazitolea maelekezo?
Eh, nishazitolea maelekezo.
Bas, tumekwisha.
Mwalimu Musa, mwambie chai.
Aburu. Habibu. Habibu. Chai. Mjomba wangu hamna chai hapa.
Karibuni sana.
Tumekusanywa na hauli ya bibi yetu kumwombea maghfira huko alipo Bi Fatma Hussein, ambaye kwamba ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tumekusanyika sisi kuyafanya yote ambayo kwamba ayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwe iwe ni msaada, iwe kule iwe ni komboe lake yeye, akomboke na hivi ambavyo kwamba tunavifanya. Wa kullu ukhuwatin la budda yauma, na kila udugu hapana budi siku yoyote. Wa in twala alwiswalu, ijapokuwa utarefuka wa udugu na kupendana, utarefuka na mahaba yote, lakini ila nqitwai, siku moja utaenda kukatika udugu huo, utakatika, mtaachana, mtakwenda huko. Lakini haitoshi, yatakiwa yale mapenzi yaendelee, hata kama mmeachana kule, yupo katika barzakhi, lakini mapenzi yaendelee. Ndio kama haya anowafanya ndugu zetu, wametukusanya hapa kuendeleza mapenzi ya bibi yao mpendwa, wengine mama yao. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi hayaishii tu badala ya mtu kufa, kama anavyotuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anavyotuhusia katika jambo la wazazi, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kwanza anza hivyo, asema ameshahukumu, maanake hukumu ishapita, hakuna jambo jingine lolote, hukumu ishapita, hakuna kubadilishwa. Alla ta'budu, hapana kuabudu illa iyyahu, huyo ndo atakiwa aabudiwe. Kisha akaja kusanya wabilwalidaini ihsana, akajaunganisha. Ona jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili limeunganishwa na jambo kubwa la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la Allah ni kumwabudu, wabil walidaini, na ikaamrishwa kwa wazazi wawili ihsana, kuwatendea wema wazazi wawili. Ihsana, kuwatendea wema, ikaja kwa masdari, manake endelea kule kuwatendea wema kuendelee. Sisi tumeelewana? Tena ikatiliwa mkazo. Ndugu zangu walimu hao wanajua mafulu mutlaq inakuja kutilia mkazo yule amili wake, maana yake wabil walidani wa ahsinu, sawa sawa, filu yake amili wake ameondolewa, maana yake amili wake ni wa ahsinu, fanyeni wema, bil walidaini, kuwafanyia wazazi wawili, ihsana, kuwafanyia wema. Basi kule kufanyia wema sio akifika Utu uzima kama anavyoendelea hapo mbele ya haya, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma wala takul lahuma ufin alaya. Kule kuwafanyia wema sio mpaka awe mtu mzima ukawa ushamuhitimisha ushamzika, wasema alhamdulillah, jukumu hili limeniondoka, nimehitimishana na mzazi wangu. Hapana, kutenda wema paendelea, na wema unahitajika zaidi ni pale anapokuwa ambapo kwamba hawezi lolote, ahitaji msaada wako, pale ndio wema uongezeke. Sasa uongezeke maradufu.